Ya Mungu shirikishi kwa ajili ya viumbe alivyoviumba ulimwenguni. Kwa hiyo Mungu hakutegemea kwamba au hakuweka ratiba ya kwamba akae peke yake kama Mungu mwenye nguvu na uweza na malaika zake watakatifu aliowaumba kule, basi ajitanue tanue, atembee, ainue mabega, ajiringishie mwenyewe, ajitangaze ukuu na ubabe. Hapana, hapana. Katika umilele wake, kutoka ndani yake kwa ajili ya utukufu wake, baada ya kuwa amemaliza uumbaji wote kuumba, mwisho akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, na wakatawale, wakafanye kazi zote, na waruhusu watawale kila eneo, walitiishe wao wenyewe, walimiliki na waendelee kuzaana na kuongezeka na kuongezeka. Wala hakuwa na mpango ya kwamba eti mwanadamu atakuwa anakufa au kiumbe chochote kitakuwa kinakufa. Alikusudia milele na milele. Mpaka leo tungekuwa wengi kweli, tungekuwa wengi kweli mpaka leo, lakini ilitokea hivyo, ilitokea hivyo. Baada ya kutokea hivyo kwamba mwanadamu sasa asiishi milele, mpaka akafukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Mungu akasema, huyu amekuwa mfano wetu kwa kujua mema na mabaya, asije akaenda kwenye mti wa uzima akachuma akala, halafu akadumu duniani akakaa milele na milele. Ameharibu, fukuzwa, kawekwa makerubi ya kulinda ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na upanga mkali ukatao kuwili ukigeuka huko na huko kulinda ule mti wa uzima. Sasa akasema Mungu kwamba ndiyo huu mti wa uzima nifanye utaratibu mwingine, utakuja kuanza kuliwa na wanadamu watakapokuja kwangu mbele yangu katika umilele wangu. Akatengeneza utaratibu katika ulimwengu wa roho, akasema nabakiza dunia kama ilivyo nilivyoiumba, lakini sihitaji hii kukaa milele. Akatangaza itakuwa na mwisho dunia, mbingu zitakuwa na mwisho, mwanadamu atakuwa na mwisho, viumbe vyote vitakuwa na mwisho, lakini nitabaki na wale tu watakaonitii, watakaoniamini, watakaonisikiliza, watakaonifuata. Hao ndio nitakaobaki nao. Hata baada ya ulimwengu huu kuondoa mbele yangu nisiuone tena, nitakuwa nimewajengea na kuwatayarishia mbingu mpya na nchi mpya ambamo nitakaa nao milele. Humo hakutakuwemo kifo, magonjwa, njaa, kuchoka, jasho, kisi kusinzia, hapata kuwepo. Wote watakuwa kama malaika walivyo mbinguni. Haleluya! Akaunda mpango mpya Mungu. Jana nikakwambia wanadamu wote tunaamkia vitu vyetu, tangu kuzaliwa mpaka kuzeeka mpaka kufa duniani hatupo, tunashughulika na mambo yetu. Hayupo hata mmoja anayeshughulika na kazi ya Mungu. Hayupo hata mmoja anayeshughulika na mambo ya Mungu. Hayupo hata mmoja ambaye kuanzia mwanzo wa maisha yake na familia yake anatangaza mbingu ya uzima wa milele, anatangaza hatari ya ziwa la moto jehanamu, anatangaza habari ya kumcha Mungu, anatangaza habari ya kuepukana na ubaya wa dhambi. Hayupo, hayupo. Ni yeye mwenyewe Mungu tu ndiye akaanzisha kutangaza, kaanza kuwatuma watu wake aliowaumba, kaanza shirikishi kuwashirikisha, waambieni watu wangu niliowaumba waniabudu mimi. Mbona wanaabudu hayo niliyoyaumba mimi? Wanitazame mimi, wasitazame vitu nilivyoviumba. Waniangalie mimi huku. Kaanza kuwatuma manabii, kawaweka makuhani, kawaweka. Kadri tunavyoenda mpaka mwisho wa dunia, Anaweka tu watumishi, anaweka kila kizazi, anaweka kila kizazi. Baadaye akafika muda wa Agano Jipya, akaweka mitume, manabii, wachungaji, walimu, kaweka mitume, kawaweka. Toka hapo wameongezeka tu mashemasi, viongozi wa idara, akaweka maaskofu, akaweka wachungaji, akaweka waangalizi, akaweka walimu wa kwaya, akaweka walimu wa shule ya chuo cha Biblia, akaweka. Lengo Mungu anachotaka ni nini? Aandae, aalike watu, awatangazie habari ya mambo yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongelea habari ya kuibua watu wenye wito, ni pamoja na mimi, ni pamoja na wewe, ni pamoja na sisi wote wa Lulembela, pamoja na eneo lote la sehemu ya Mbogwe Magharibi mpaka mashariki, mpaka makusini, mpaka kaskazini, maeneo yote sisi wote tuhusike 100% kwa 100, asilimia zote kumtumikia Bwana, kuifanya kazi ya Mungu, kuitenda inavyostahili. Haleluya!